بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na SHARH KASHF ASH-SHUBUHÂT. Qala: idha arafta ma dhakartu laka ma'rifata qalbin, ukifahamu hayo ndio kutajia ufahamu wa moyo, yani ukafahamu maana ya shirki na kipi walichokipinga wale washirikina wa mwanzo na kipi wanachokifanya washirikina wa leo na wakadai ni Waislamu. Ukifahamu hivyo, waarafta shirka billahi alladhi qala Allahu fihi, na ukaifahamu kwamba shirki ile aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ukafahamu kwamba ni shirkun fil ibada, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ni Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa yeye na chochote, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na husamehe madhambi mengine yote kwa yule anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aya, ni nas kuonesha ahli sunnati wal jamaa wanaitakidi kwamba mtu akifa na dhambi lolote ambalo si shirk, basi hata keti kwenye moto milele. Mtu akifa na dhambi lolote ambalo si shirk hata keti motoni milele. Tofauti na al-Khawarij. Al-Khawarij wao waitakidi mtu akifa na kabiratun min al-kabair, akifa na dhambi kubwa lolote, basi huu ataketi motoni milele pamoja na Abu Jahl. Na Mu'tazila wao waona mtu akifa na ama mtu akifanya dhambi kubwa hapa duniani baina almanzilatain, yuko baina ya manzila mbili, yani si Muislamu wala si kafiri. Yani Mu'tazila, na ni itikadi ipo hii, ni itikadi ipo. Kuna watu wana itikadi hiyo kwamba mtu akifanya kabira si Muislamu wala si kafiri, lakini wameafikiana na Khawarij, akifa pia yeye ni khalidun mukhalladun fi nar. Lakini ahli sunnati wal jamaa, mtu akifanya kabira bado ni Muislamu, na mtu akifanya shirk na akatubia hapa duniani basi yusamehewa. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mtu akitubia yaghfiru dhunuba jami'an, hata kama ni shirk. Lakini mtu akifa na shirk, hapa ndio mtu ataketi motoni milele, na hii ni shirkun akbar. Ama shirkun asghar, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, baadhi ya maulama wanaiingiza pia hapa shirkun asghar, lakini inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, akifa na shirkun asghar la yaghfiru an yushraka bih, Allah hatamsamehe, bimaana lazima ataadhibiwa, lakini hata keti motoni milele. Tofauti na sahibul kabira ambapo si shirkun asghar, akifa tahta mashiati llahi subhanahu wa ta'ala, huwa yuko chini ya mashia Allah, akitaka atamsamehe asimuingize motoni kabisa, na akitaka atamwadhibu. Lakini shirkun asghar, baadhi ya maulama waona mtu akifa nayo lazima ataguswa na moto. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Kwa hiyo kuonesha pia ukhatari wa shirki hata kama ni ndogo, kuonesha ukhatari wa shirki hata kama ni ndogo. Ukifahamu hivyo, wa arafta dina Allahi alladhi ursila bihi ar-rusul min awwalihim ila akhirihim, na ukaifahamu dini ya Allah, yani at-tauhid, ambayo walitumiliziwa mitume yote kuanzia wa mwanzo wao ambao ni Nuhu alayhi salam mpaka wa mwisho wao ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini hii ya tauhid wote hawakutumwa isipokuwa kukulingania tauhidul ibada alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwah, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumkubalia mwingine yoyote akifa kwenye huu ulimwengu na hakumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alimshirikisha, basi hawezi kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yule atakayefanya dini isiyokuwa Uislamu kwamba ni dini, basi hatakubaliwa.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa dini hii ya tauhid. Kifahamu hivyo. Pili, wa arafta ma asbaha ghalibu nnasi fihi min aljahli bihadha, ukaelewa hivyo kisha ukaona yale wingi wa watu leo walioko katika ujinga, yani wingi wa watu wamekuwa katika ujinga wa kuifahamu tauhidi zama zetu za leo. Yani almusannif yazungumzia wakati wake na sisi pia wakati wetu ni aula zaidi. Watu wengi hawafahamu tauhid. Watu wakasema la ilaha illa Allah, lakini wakafanya mambo ambayo ni kinyume ya la ilaha illa Allah kwa kuwa hawajui. Ukifahamu hivyo na ukafahamu ile neema, yani kama wewe wafahamu, ushafahamu haya tuliyoyataja, ukafahamu tauhidi nini, ukafahamu la ilaha illa Allah ni nini, ukajua hivyo na ukaona hali ya watu vile walivyo kwenye ujinga, hawaelewi tauhid, hapa kwenye hili afadaka faidataini, hili jambo la kufahamu hii tauhid utapata faida mbili. Faida ya kwanza, alfarhu bifadlillah, kufurahi kwa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupatia. Na furaha ikiwa mtu yafurahi kwa mambo ya kidunia ambayo yani haimnufaishi na chochote katika akhira yake wala dunia yake, basi ile farah ni madhmum, kama qala Allah ta'ala alipomwambia Qarun, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. La tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Alfarah huna ni madhmum kwa sababu gani? Ni farah ambayo haina manfaa, ni farah ya jeuri na kibir. Kwa hiyo ikiwa ni farah ya aina hiyo ni madhmum, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ama ikiwa ni furaha ambayo ya kukurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni furaha ambayo ina manfaa kwenye akhira yako, basi furaha ile wafaa kufurahi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadla ya Allah, yani alislam. Qul bifadlillah, fadla ya Allah bimaana alislam, wa rahmatihi walquran, kwa fadla ya Uislamu na Qurani. Fabidhalika falyafrahu, basi kwa hayo wafurahi. Huwa khairun mimma yajma'un, hayo walionayo katika tauhid na hayo walionayo katika Qur'ani ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya katika dunia. Khairun mimma yajma'unahu, yani khairun mimma yajma'un ay khairun mimma yajma'unahu, ni bora kuliko hayo wanayokusanya katika mambo ya dunia. Ukifahamu hilo, kwa hiyo utafurahi kwanza, utashukuru Allah na utasikia furaha kwenye moyo wako, alhamdulillah, sisi tuko kwenye tauhid. Wangapi wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi wasujudia makaburi? Wangapi waomba wafu? Wangapi wafanya mambo ya kishirikina? Kwa hiyo ukiwa kwenye tauhid, ukiwa Allah amekuepusha na hizi balaa, ukawa mlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aina zako zote za ibada, basi lazima utapata furaha kwenye moyo wako. Na jambo la pili, wa afadaka aidan alkhawfu alazim, pia utapata hofu, utapata furaha, kisha wakati huo huo utakuwa na hofu, kwa sababu neema kila ikiwa kubwa, kila hofu ndio inapokuwa kubwa. Yani nipige mfano, mtu mathalan ukanunua gari mfano, bikulli ma indak, pesa zako zote ukatoa, haujabakisha chochote huko, gari ukatoa pesa, gari mzuri umeipenda, utafurahi kwa kuwa gari yako mzuri umeipenda, lakini pia utakuwa na hofu, sije ikagonga, sije ikaharibika. Sasa kila kitu, kila neema ikiwa kubwa, kila hofu juu yake yawa kubwa. Ndio maana musannif akataja furaha, kisha utakuwa na hofu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu una furaha ya tauhid, lakini utakuwa na hofu kubwa, sije Allah akakuondoshea, sije ikaondoka hii neema. Ndio Ibrahim alayhi salam asema wajnubni, ni muwahid, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ana hofu. Kwa nini? Kwa sababu ile neema ni kubwa. Ukifahamu ukubwa wa hii neema, ndio pale hofu yako itakuwa kubwa. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahimu Taymi asema man ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim, Ikiwa Ibrahim huyu Khalilullah ana hofu pia sije akaingia kwenye ushirikina akakosa hii neema ya tauhid, nani mwingine atajiamanisha kwamba hawezi kumshirikisha Allah baada ya Ibrahim? Nani mwingine atakuwa na amani hiyo? Kwa hiyo lazima utakuwa na hofu. Kwa hiyo sote lazima tuwe na hofu. Hii neema aliyotupatia, kama ni muwahid, Allah hajakupatia hii mitihani ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya kusujudia makaburi, kufanya vituko vituko. Ikiwa Allah amekuepusha na haya, wallahi ni neema, wafaa ufurahie, na wakati ule ule uwe na hofu sije Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea. Na hii qul bifadlillahi wa birahmatihi fassara Ubay wa jama'atun min as-salaf al-islam wa birahmatihi al-Quran, kama tulivyoashiria, kama fassaraha Ubay wa jama'atun min as-salaf. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kwa hiyo utakuwa na hofu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala isije akaiondosha hii neema. Kifahamu hivyo, sema fa innaka idha arafta anna al-insana yakfuru bikalima, kifahamu na ukajua kwamba mtu aweza kukufuru kwa neno moja tu, yukhrijuha min lisani, neno moja tu mtu akalitoa kwenye ulimi wake ikawa ni sababu ya kumtoa kwenye Uislamu. Inna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi laha balan, yani mtu aweza akazungumza neno moja tu hajalitilia maanani ikawa ni sababu ya kufanywa nini? Kuingizwa motoni ama kuwekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima moja tu. Ukifahamu hivyo, waqad yaquluha wa huwa jahil, na sengine mtu aweza akaisema ile kalima na hajui ile kalima ni nini, ni ya kufur, lakini fala yu'dharu bil jahl, hapewi udhuru wa ujinga. Na hii al-udhru bil jahl, udhru bil jahl, asli mtu hupewa udhuru kwa ujinga, lakini mata la yu'dharu bil jahl, la yu'dharu al-insanu bil jahl liqiyami al-hujjati alayhi wa tamakkunihi min ma'rifatiha. Ikiwa yani mtu hapewi, hii ndio qaid. Wakati gani mtu la yu'dharu bil jahl? Ba'da qiyami al-hujjati alayhi wa tamakkunihi min ma'rifatiha, yani ikiwa mtu ashafikishiwa hujja, ashaambiwa hii ni kufur, lakini akasema nitasema hivyo hivyo, huwa sema lakini mjinga hajasoma hapa, la yu'dharu bil jahl, yakfur. Ama anao uwezo wa kujua shirki, tauhidi yafundishwa, mtu hana habari, huyu la yu'dharu bil jahl. Sema lakini mimi nilikuwa sijui kama hii ni shirki, kwa nini hukusoma na ilikuwa yasomeshwa? Huyu hana udhuru. Mtu ambaye ana uwezo, ana tamakkun ya kuifahamu hujja, kisha asisome, asiende kutafuta, basi huyu hana udhur. Huu ndio musannif ya kusudia la yu'dharu bil jahl. Ikiwa hujja imemfikia ukamwambia haifai kuomba mtu aliyokufa, usimuombe, hii ni shirk, Allah subhanahu wa ta'ala asema kadhaa, na akafahamu unachomueleza, kisha akasema nyinyi mawahabi tu, nyinyi kila kitu shirki shirki shirki, hadha la yu'dharu bil jahl. Si ushafikishiwa hujja na umefahamu. Allahumma iwe hafahamu ile lugha, labda mathalan ni mtu hajui Kiarabu na dawa inayofanywa pale ni kwa Kiarabu, akaelezwa akasikia, hujja imemfikia lakini hakuifahamu, huyu yu'dhar. Ama mtu ambaye yani amesikia na amefahamu na akakataa akaendelea kufanya yale mambo ya kishirikina, huyu la yu'dharu bil jahl. Sio kila wakati, yani jahl sio udhuru kila sehemu, jahl sio udhuru kila sehemu. Miji yafundishwa tauhid na watu washaambiwa hii ni shirki, hii ni shirki, hii ni shirki kwa dalili, na wakafikishiwa na wakaambiwa na wakaelewa, lakini bado akabaki pale pale. Hawa la yu'dharuna bil jahl.
Ndio anaokusudia musannif. Kwa hiyo fala yu'dharu biljahli liqiyami alhujjati alayhi wa tamakkunihi min ma'rifatiha, mtu hapewi udhur wa jahl ikiwa hujja itakuwa imemsimamia na ana uwezo wa kuifahamu ile hujja. Ama ikiwa hana uwezo wa yani hujja haikumfikia wala hana uwezo wa kuisoma, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema kwenye haki yake, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa sababu gani hatta nab'atha rasula? Kwa sababu rasul ndo atamfikishia nini? Hujja, na rasul ndio atamfanya nini? Atambainishia, atakuwa na uwezo. Lakini ikiwa ni wakati ambao hakukutumwa mjumbe wala hakuna waliofanya dawa ile, basi hapa wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na hii Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja kwa tafsil kwenye kitabu chake Tariqu al-Hijrataini, Tariqu al-Hijrataini. Kwa hiyo wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hapa la adhaba ma adami qiyami al-hujja, mtu haadhibiwi ikiwa hujja haijamsimamia. Lakini ikiwa watu wafahamu tauhid, na ikiwa tauhid yafahamika na imefunzwa na yajulikana, basi kisha mtu akafanya inad, basi la shaka huyu la yu'dharu biljahl, la yu'dharu biljahl. Na hii yaonesha ukhatari wa jambo hili la shirk, ukhatari wa jambo hili la shirk. Kisha musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, waqad yaquluha, na hiyo kalima ambayo yaweza kumtoa kwenye Uislamu, ambayo mtu la yu'dharu biljahli ba'da qiyami alhujjati wa tamakkunihi min ma'rifatiha, qad yaquluha wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah. Mtu aweza akaisema akidhania kwamba ile kalima yamkurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na naam, watu yani wafanya istighatha kwa amwat, waomba msaada kwa maiti, akidhania kwamba lile lamkurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakasema hasa hawa watu wema, mashekhe zetu watukurubisha kwa Allah, si sawa na wewe wafikiri kuomba wewe dua yako sawa na ya huyu. Wengine paka wallahu almusta'an, wakati wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sio wewe tu, yani wewe huwezi, yataka wale special kwa Allah. Yani walingania shirki wazi wazi ndani ya misikiti ambayo yafaa kuamirishwa tauhid. Mtu yazungumza maneno haya, mtu akaisema hii kalima ama akamuomba yule wali ama akafanya istighatha kwa yule wali akidhania kwamba hili lamkurubisha kwa Allah, kama vile walivyokuwa wakidhania wale mushrikun khas, yani khasa wale ambao yani kama walivyoita wale mushrikuna wale miungu yao, na wakidhania kwamba yawakurubisha kwa Allah, wakisema haulai shufaauna inda Allah. Ukifahamu hivi, hasa ikiwa ni wewe ni mtu ambaye alhamaka Allahu ta'ala ma qassa an qaumi Musa, ukafahamu vizuri kile kisa cha watu wa Musa, maa salahihim, pamoja alikuwa ni wasuluhifu na walikuwa wana ilmu wale watu wa Musa waliposema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Usifikiri walikuwa wajinga, ni watu wamemsuhubu Musa, kwa hiyo wanafahamu wahi, ni watu ambao wameokolewa huko nyuma, wameona ile hatari na wafahamu, lakini wakatelezwa wakamwambia Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Angalia, mtu anayo ilmu na bado akaingia kwenye hatari hii. Walikuwa ni watu wana ilmu, wamefuatana na Musa, wamefuatana na nabii wa Allah, lazima wanayo ilmu. Ni watu wasuluhifu, kwa sababu ni wale waliokataa kumfuata Firauna kwamba ni Mungu, lakini maadhalika walipokuja huku wakasema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ukifahamu yani vizuri hii, Allah akikupatia ilhamu ya kufahamu hichi kisa vizuri, utafahamu kwamba hawa nao, ama mtu aweza kuteleza akasema neno na lile neno ni la kufuru likamweka mbali na Uislamu na likamweka mbali na tauhid, bali akawa ameingia kwenye ushirikina. Ukifahamu hivyo, wa hirsaka Ala ma yukhlisuka min hadha wa amthalihi. In alhamaka Allahu ta'ala ma qassa an qaumi Musa ma'a salahihim wa ilmihim annahum atawhu qailin ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wa hirsaka ala ma yukhlisuka min hadha wa amthalihi, wa al-ma'iyya, wa hirsaka ala ma yukhlisuka min hadha, au fahina'idhin ya'zumu, afwan, fahina'idhin ya'zumu khawfuka wa hirsuka ala ma yukhlisuka min hadha wa amthalihim. Fahina'idhin ya'zumu khawfuka, ukifahamu hayo ndio ile hofu yako itakuwa kubwa. Yani kuna watu hawana habari wala hawana hofu kwamba aweza akatumbukia kwenye ushirikina, basi wacha mimi nisome tauhid, wacha nijifundishe shirki nini, isije nikaingia kwenye ushirikina, isije nikawa sijui tauhid, sijui kama nafanya jambo ambalo laenda kinyume na kalima ya la ilaha illa Allah. Kuna watu waishi wala hawana habari. Hawana habari. Ni kwa nini? Kwa sababu hawajafahamu uzito wa hili jambo. Lakini mwenye kufahamu na akataamali kisa cha Musa na wengineo waliotangulia, hofu itakuwa kubwa, sije nikatumbukia kwenye ushirikina. Kila siku atajitahidi kusoma tauhid na kuketi chini ya vikao vinavyofundishwa tauhid, na atakuwa na hirs ya kufahamu haya jambo, ya kufahamu tauhid, jambo ambalo litamwepusha na litamkhalasisha kutokamana na hii kutumbukia kwenye ushirikina na mfano wake katika maneno ambayo yatampeleka kwenye kufuru. Na siku zote idha khafa al-insanu shay'an awsalahu dhalika al-khawfu ila ma'mani, siku zote mtu akiogopa kitu ile hofu itampeleka kwenye amani. Sengine bora uwe muoga, ule uoga wako utakupeleka kwenye amani. Na mtu idha amina al-insanu shay'an rakana wa waqa'a ila ma yadhurru, yani mtu akiwa na amani ya kitu hana wasiwasi, ile amani yake na ile kujiamini sana inaweza kumpelekea kwenye madhara. Hofu inaweza kupelekea kwenye amani na amani inaweza kupelekea kwenye madhara. Ndio Al-Hasan al-Basri asema, la an tashaba qauman yukhawifunaka billahi hatta talqahu aminan khairun min an tashaba qauman yu'minunaka billahi hatta talqahu khaifa. Yani kufuatana na watu ambao watakutia hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na hofu mpaka ukakutana naye kwa ile hofu yako, ukakutana ukiwa na amani. Bimaana ile hofu itakupelekea kuepuka kile kile alichokikataza Allah, utajiepusha na ushirikina, utajitahidi kuwa na tauhid. Na lau wangefahamu hili, laitahum fahimu, wangefahamu yani, na hii ni kuonesha hofu yao ni chache. Lau hii waambiwa ni shirki, usimuombe huu maiti. Lau ingekuwa mtu ana hofu, hii isije ikanipelekea kwenye matatizo, angeachana nayo. Wacha nifanye kile ambacho sina wasiwasi nacho na ni tauhidi bila shaka. Kwa nini nifanye hili ambalo litampelekea kwenye matatizo? Kwa hiyo ukifuatana na watu kama wale watakupatia amani, ambayo fanya tu, haina neno, achana na wale wanzidi wale, kila kitu ni shirki shirki. Hiyo itakupelekea kwenye matatizo. Bora ufuatane na hao ambao watakutia hofu, usifanye ile shirki, ile shirki ni hatari, wachana nayo. Ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na amani. Ndio Al-Hasan al-Basri asema, la an tashaba qauman yukhawifunaka billah hatta talqahu aminan khairun min an tashaba qauman yu'minunaka billahi hatta talqahu khaifa. Yani ukafuatana na watu ambao watakutia hofu ya Allah mpaka ukakutana na Allah ukiwa na amani, ni bora kuliko kufuatana na watu ambao watakupatia amani na Allah na adhabu ya Allah mpaka ukakutana na Allah sasa ukiwa na hofu. Umekutana na Allah sasa una hofu, sijui ile niliyofanya shirki ama si shirki. Ya nini sasa? Wachana nayo, kuwa kwenye tauhid khalis, na la shaka ni shirk, na la shaka ni shirk. Kwa hiyo ukifahamu hili litakufanya ujiepushe Na utakuwa uko mbali na ushirikina, na litakufanya uisome tauhid na uifahamu tauhid. Na hili la tauhid hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, ilikuwa kuna baadhi ya Waarabu ni muwahidun. Ni kuna baadhi ya Waarabu ilikuwa ni muwahidun. Yani sio kwamba ilikuwa hakuna tauhid, asli ya Waarabu ilikuwa ni muwahidun. Baadaye kuletewa ibada za ushirikina si asili yao. Kutawassal na kufanya shafaa ama kutaka shafaa kwa wale masanamu si asili yao, bal wengine mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kina Umayya ibn Abi Salt toka wakati wa jahiliya wakikariri tauhid, kina Zaid ibn Amr ibn Nufail kutoka kwenye jahiliya wakikariri tauhid. Katika abiyati zake Zaid ibn Amr ibn Nufail kukariri tauhidi, yani Ibn Ishaq kwenye sira amezinasibisha hizi abiyat kwa Zaid ibn Amr ibn Nufail, lakini Ibn Hisham kwenye Tahdhibu Sirat Ibn Ishaq amezinasibisha kwa Umayya ibn Abi Salt. Allahu a'lamu zanani, lakini wote walikuwa kama Zaid ibn Amr ibn Nufail alikuwa ni muwahid kwenye jahilia, aliacha dini ya watu wake akawa yuwamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kulingania watu wasimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema nini? Ila Allahi uhdi midhati wa thanaiya wa qawlan rasinan la yani ad-dahra baqiya ila al-malik al-a'la alladhi laysa fawqahu ilahun wala rabbun yakunu mudaniya wa ashhadu anna Allah laysa fawqahu aliyan wa kana sifatuhu aliya ala ayuha al-insanu iyyaka warrada fa innaka la tukhfi min Allahi khafiya wa iyyaka la taj'al ma'a Allahi ghayrahu fa inna sabila ar-rushdi asbaha badiya. Angalia, la taj'al ma'a Allahi ghayrahu fa inna sabila ar-rushdi asbaha badiya hananayka innal jinna kanat raja'ahum wa anta ilahi rabbuna wa rajaiya. Subhanallah, huu ni mtu ambaye hakuwa kwenye Uislamu, yualingania tauhid na ataja kwenye tauhid, asema wa ashhadu anna Allah laysa la wa ashhadu anna Allah la shay'a fawqahu, nashuhudia kwamba Allah ndio yuko juu, hakuna kitu juu yake. Subhanallah, wewe sema Allah yuko kila mahali. Huyu pia alifahamu ashhadu anna Allah la shay'a fawqahu aliyan wa kanat sifatuhu aliyan. Na hii kufahamu, na ikiwa ni Umayya ibn Abi Salt, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema in kada la yuslim, huyu bwana alikuwa amekaribia kuslimu kwa yale maneno ya tauhid aliyokuwa akiyataja. Kwa hiyo hii tauhid ukifahamu hivi utakuwa na hirsi ya kuisoma tauhid, na ndio utajua umuhimu kwa nini twasomesha tauhid, kwa nini twasomesha tauhidi kila siku, kwa hizi hali ambazo ziko watu wakafanya ushirikina na wakatumbukia kwenye ushirikina. Haba ingekuwa ni bid'a ambayo haimpelekei mtu kwenye ushirikina, hatusemi ni sahali, lakini hab ingekuwa ni hiyo peke yake, lakini bid'a ikakupeleka kwenye shirk, basi hii ni hatari zaidi, na la shaka kuna haja ya watu kulinganiwa na kufundishwa tauhidi kila leo. Tasimamia hapa kwa sababu haya maneno yataungana na ibara za mbele. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.